Huwezi kuisoma Qur'ani kwa sababu ya kubembelezwa kama AI. Huwezi, lazima ukamatwe sawasawa. Alifinywa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wewe usipotaka kufinywa, wewe ni nani kwa Mtume Muhammad? Na ndio maana hawa wanafunzi hawa wakati mwingine tunawapa adhabu, si adhabu ya kuua, unamwadhibu kiasi ambacho kuna adhabu nyingine unaweza ukampa adhabu kumbatia ukuta huo, ni adhabu ya akili. Juzi nimempa adhabu mwanafunzi mmoja getini pale, maanake amekuja na mkanda mrefu sana unaning'inia, halafu suruali imebana kama Big G. Mtoto wa kiume kabana, mtoto wa kike kabana, dem nani? Hii ni hatari. Mnakuwa na vijana wenye maadili machafu. Mtoto wa kiume anabaki nyumbani hajulikani dada ni nani. Mtoto wa kiume ana bangili, dada yake ana bangili, mama yake mdogo ana bangili. Unajiuliza hapa dem nani? Hii ni hatari. Umma unaoza, taifa linaoza. Hii mijitu mivaa bangili hii ndiyo baadaye itataka kututawala katika uongozi. Huwezi kuwa na viongozi wenye kuvaa hereni, unakuwa na kiongozi mvuta bangi, haiwezekani. Lazima elimu imnoe. Mungu atulinde na viongozi waovu kama hao.